Akaingia katika uhusiano na adopted daughter. Kuna msichana nilimuadopt akiwa mdogo 6 years. Na nimemchukua kama mtoto wangu. Nikaenda nikapata mzee akiwa kwa kitanda na huyu adopted daughter. He has really messed me up and I'm not happy for sure. Yeah. Yeah, nimekuwa nikifuatilia show yake na nimeona akifanya kazi nzuri.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you once again kwa ile support mambo mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For a reason tunasema jamani, mpenzi mtazamaji, subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa ni fresh tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, ukiona sasa hivi tuko kwenye shughuli na nyuma ya kamera ni nani? Anaitwa Shingapi ama ukipenda anaitwa Director Repi Pola. Na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Tuko hapa kwa sababu ya shughuli moja tu, shughuli ambayo inajulikana kama kusanitize the streets, kuhakikisha kwamba familia ambayo labda imedhulumiwa kwa njia moja ama nyingine imepata haki yake, au sio? Unakumbuka yule mwanadada mama aliyekuwa ametoka sehemu fulani ama nchi fulani pale inayojulikana kama Ujerumani ama Germany, yupo hapa kabisa, wamepatana na Dr. Mukali because hakuwa anataka kupoteza wakati, yupo na muda kidogo kabisa, vacation inaisha, arudi wapi? Ujerumani. Tuko hapa sababu ya kupiga gumzo kidogo, tuone kama tutapata suluhisho, au sio? Wasemaje? Hello, ukoaje?
Hi. Niko poa.
Doctor, mambo vipi?
Yeah. Niko salama labda.
Umefika on time. Linda, uko fiti?
Yeah. Niko poa na wewe?
Niko salama.
Hiyo ni poa.
Naona watu pale wanasema wewe ndo mamazi wangu, unanipa dola, unanipa euro. Unanipa euro. Mko salama lakini?
Niko salama nashukuru.
Niliona siku fulani pale tukiwa airport. Anaitwaje huyu? Linda alikasirika jamani. Linda uko na wivu?
Lazima ukuwe na wivu.
Linda ni first born lakini anakaa last born. Yeah. Doctor, umezungumza na Atieno?
Yeah. Tena tuko na yeye hapa. Nimeelezea mbili tatu lakini hajanielezea vile ilikuwa.
Hajakuelezea. Hajakuelezea mbili tatu. Haya, acha nikuwekee mic hapa sasa. Mwelezee mambo yakoje.
Yeah, daktari, hujambo?
Yeah. Si jambo.
Okay. Yeah, nilikuja Kenya, nakaa nje na nilikuja juzi juzi. So nikakuja nikapata kama mambo hayako vizuri vile kulingana na matarajio yangu. Nimekuwa nje nikitumia mzee pesa, nilimtumia pesa akanunue shamba, nikamtumia pesa ajenge nyumba, na nilipokuja nikapata kama hajafanya kulingana na vile nilikuwa natarajia. Shamba nilimtumia milioni 4. Na nilipokuja nikapata it's just a plot, I think 50 by 80, it's just a small thing. Na pesa tena ya kujenga nilimpatia milioni 35 million. So kukuja nikapata kama whatever that he did haiko worth hizo pesa. And then nikakuja nikapata pia ameingia kwa mambo mengine ambayo haeleweki. Akaingia katika uhusiano na adopted daughter. Kuna msichana nilimuadopt akiwa mdogo 6 years. Na nimemchukua kama mtoto wangu. Nikiwa nje ninatuma pesa ili waweze kushughulikiwa. So when I came back, wakati this is my firstborn, akanichukua kunipeleka pale niweze kuona nyumba. Tulienda pale na sasa ile hali ya kutembea kwa rooms anionyeshe vile nyumba inakaa. Nikaenda nikapata mzee akiwa kwa kitanda na huyu adopted daughter.
Of which ilileta fujo, of course, such a thing. Ingekuwa na amani, of course. So tukajibizana pale, ikaleta mambo, tukaletana majuu hivo. So I just left the place, sikuwa nimefurahi kabisa. Nikarudi mahali nililala. In fact, wakati nilikuja sikuenda direct hapo. Tulilala na my daughter kwa hoteli fulani just within town. So ikabidi nitoke, turudi tena mahali nilikuwa. So apart from that, kuna pesa ambazo pia nimemtumia because niko na other projects ambazo bado hata sijashughulika. Niko na other projects, so sijaziangalia zote. So it's like mzee amesquander pesa yangu, and again to make it worse, amekuja kuingia na uhusiano na my adopted daughter, of which hiyo siku waliniambia wameoana. So mimi nimekaa nje ninafanya kazi kwa bidii and I'm like nataka ni invest home, niko na watu wangu, and then I come back and mtu ambaye nilimtrust, because you should trust your spouse, si ndio? So yeye ndio niliona ni mtu wa karibu ambaye ninaweza kumtrust kwa mambo haya yote. So he has really messed me up and I'm not happy for sure. Yeah.
Na mimi nimesikia story yako. Nikuulize, wakati ulikuwa umetoka, ulikuwa umesema ulikuwa nchi gani?
Nilikuwa Germany.
German. Wakati ulitoka German ukakuja ukafika airport ya Kenya, nani alikuja kukupokelea huko? Ni
Nilipokelewa na my daughter here.
peke yake? So mzee yeye hakukuja.
Yeah, kukuja.
So wakati mtoto alikupokelea, mkatoka hapo mkaenda kwa hoteli kulala huko, ama mlienda nyumbani?
No, tulilala kwa hoteli. Tulilala kwa hoteli hiyo siku.
Na nini ambacho kimesababisha wewe uende kulala kwa hoteli na haswa ulikuwa na nyumba?
Okay, wakati nilifika, my daughter aliweza kunielezea mambo, aliweza kwa sababu I was expecting them wakuje wote, and aliponipokea akaniambia vile nyumbani unajua unakutana na mtoto anakupokea like hey, nyumbani iko aje, and hakukuwa kwa moods mzuri, so ikabidi nimuulize what really happened, ni nini, so akanipatia story, and of course nikawa na mixed feelings or reaction kwa sababu I'm happy that nimerudi, but at the same time mambo ambayo alinielezea hayakunifurahisha, so niliona kwamba heri nikae mahali at least nitulize hasira, sikutaka kwenda home na hiyo hasira yote ya.
Mimi nimekuelewa. So wakati mlienda mkalala kwa hoteli mkatulia, kesho yake vile ilifika, mliamka mkaenda nyumbani ama kuna shughuli ambazo mlipitia kufanya ndipo mkaweza kwenda nyumbani?
Tulipoamka tukafanya shughuli tu kidogo and then tukaenda nyumbani. Yeah.
So wakati umesema ulifika nyumbani mko na msichana wako hapa, akaanza kukuonyesha vile ile nyumba ambayo ulikuwa umetuma pesa vile ilikuwa imejengwa. Vile mlikuwa mnaingia na kuonyesha room moja kwa moja, ndipo mliingia huko mkapata mzee wako na yule msichana mtoto ambaye ulikuwa umeadopt.
Yeah.
So kutoka hapo nini ilikuwa imeendelea?
Kutoka hapo vile tu nimesema awali, kulikuwa na mafarakano, like of course we quarreled, or useme we fought or something like that, because ilinishtua as much as alishanipatia fununu kiasi, but now nimekuja nikampata red handed. So that one I couldn't help it. So I of course ninge react. So ikawa vita nini, kujibizana, what, something like that, yeah.
Dokta, kando na hayo, kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yakifanyika, ila the firstborn of this beautiful woman there hakuwa ameeleza kwamba ama hakuwa ameambia mamake kuna mama ambaye anaendelea nyumbani, sababu labda alikuwa anamkinga asije akapigwa na butwa ama stress, ndiposa akaamua kukanyagia mambo fulani. Labda muelezee dokta.
Ni mambo mingi imekuwa ikiendelea kwa hiyo nyumba yetu, and while my mom was away, babangu amekuwa akini Amekuwa tu akinitesa, haniruhusu nilale kwetu kwenye mamangu ametuma pesa, hiyo nyumba imejengwa. Babangu ananifungia, ananiambia, sometimes ananifungia gate, nakuja na knock, kuna mtu anafungua. And the adopted daughter mwenye nimekuwa nikimchukulia kama my sister all those days. Kuna siku nimekuja tu off guard and they were just sitting, but they were so close na my dad, so nikaanza kususpect, but nikasema labda ni kukaa tu, so sikuchukulia ile serious. Siku ingine nikapata ni kama wanapika pamoja, nikashuku like, alafu huyo sister kuna vile ananiongelesha, haniongeleshi, yani ananiongelesha sasa ni kama yeye amekuwa mama yangu, yani sielewi. So mambo ikakuwa hapo, daddy akaanza kunitesa, nikashangaa ni kama mama hatumi pesa ama mama ananiambia ametumia daddy pesa, dad anipee hata pocket money. Huyo msichana anakaa hapo ndani anakaa vizuri. Msichana akaanza madharau, akaanza madharau until, okay, dad alikuwa ameambiwa na mama anakuja, but dad hakuwa anajua specific day yenye mamangu anakuja. So nikaendea mamangu airport. Yeah, sasa sikutaka mamangu aende, hata labda angepata more than, but what we found out the next day yenye tulienda, let me tell you, it was a lot. Sikuwa na expect that my own father anaweza fanyia mamangu kitu kama hiyo. Alafu kitu worse kabisa, my sister mwenye nimekuwa namchukulia kama damu yetu, one of us, alifika point hadi anaambia mamangu ati sasa mi ni co-wife. Like, it was so bad, it wasn't good at all. And yeah, nimekuwa tu nikiteseka, yani babangu amechange tu kabisa, amechange tu kabisa since ajuane na huyo msichana and yeah.
So doctor, Mrs. Atieno ni amekuwa fan wetu by the way. Amekuwa akitazama video zetu hata wakati pale alipokuwa ng'ambo. So siku moja akanipigia simu akaniambia mimi nitapanga nikuje Kenya nione mambo yangu yakoje, ama labda ajieleze tu doctor, sija akasema na ajielezaje na huko hapa kabisa yani.
Yeah, nimekuwa nikifuatilia show yake na nimeona akifanya kazi nzuri. So nilimpenda tu. So wakati nilikuwa nakuja, nilikuwa nataka capture the moment and that's why niliweza kumuita. Yeah, sure.
Okay, mi nimesikia mambo yako na nimesikia vile msichana ameeleza vile babaka alikuwa anamtesa. Kwanza nikikuuliza, huyu mtoto wako ni mtoto wako wa kwanza?
Yeah.
Na huyu mtoto, huyu baba mwenye anasema yeye ndiye amemzaa ama ni baba mwingine?
Yeah.
Ni yeye. Na mbona baba atese mtoto wake mwenye amezaa?
Hiyo sasa ndio swali tunafaa kumuuliza. Yeah.
Okay, mimi nitakusaidia na kwa haya mambo yamefanyika, na wewe ulikuwa umeeleza ulikuwa unatumia baba mzee wako pesa anunue ploti, anunue shamba. So sasa hivi umekuja umepata amenunua ploti, na hiyo haikuwa maagano ambayo mlikuwa mmeongea na yeye. So wakati ulikuja akakwambia hii shamba ambayo alikuwa amenunua ukapata ni kaploti ambayo amenunua kadogo, yeye mwenyewe aliweza kukuelezea kivipi ama kulienda kiaje mpaka akanunua kaploti kadogo?
Hiyo siku vile nilikuja, because nikiwa nje ni kama alinidanganya, niseme alinidanganya, si kama, because nimekuja sasa nime find out alinidanganya. So wakati nilifika, kwa sababu ya mambo yalikuwa mawili. Number one, nimeshtuka, what kind of a house is this? Unaona? Number two, nimempata katika kitendo na my daughter. Namuita my daughter because nimemlea hiyo miaka yote. So kuna kitu, hatukuongea kitu ya maana ya kujenga because ilikuwa vita. So sioni kitu alinieleza pale, yeye anasema, "Oh, materials zimekuwa expensive, sijui nini, mara I don't know." Hakunipatia Hakunielezea vizuri what really happened. At the same time kuna pesa bado nilikuwa namtumia. Mahali imefika nilimwambia nataka pesa zangu zote bado. Kila kitu changu ninataka. So hakunielezea what really happened because ilikuwa katika hiyo hali ya vita.
Na mama, nikuulize kidogo, wakati ulikuwa huko Marekani kabla hujakuja hapa Kenya, wakati ulikuwa unamtumia pesa nifanyie mradi fulani ama enda ninunulie ng'ombe, ninunulie kitu fulani, wakati alikuwa ananunua hakuwa anakupigia picha akwambie hii kitu ambacho nimenunua ndio hiki?
Alikuwa anapiga picha, but ni kama ni mjanja because zile picha alikuwa ananitumia sio hii kitu nimepata. Picha alikuwa anatuma hata wakati nilinunua shamba, akanitumia picha. So haikukuwa hii. Yeah, sure.
Hata nyumba yenyewe akijenga alikutumia picha, lakini vile umekuja umepata sio hiyo ambayo alikuwa anakutumia.
Yeah, hapana, sio hiyo. Picha alikuwa anatuma, but alikuwa anatuma picha za uongo basi. Yeah.
Na baada ya kununua shamba na kujenga nyumba, kuna mradi ingine ambazo mlikuwa mmeanza na yeye?
Niko na mradi zingine.
So hizo mradi hizo zingine ambazo mliongea na yeye afanye, hizo amezifanya ama bado na hizo hakuwa amefanya vile mlikuwa mmesikiza?
Hajafanya.
Okay, mimi nitakusaidia na mimi nitakuwekea mambo yako yakuwe sawa vile baba wa mzee wako ametesa mtoto wake, wewe mwenyewe ulikuwa unamtumia pesa afanye miradi fulani, ila alikuwa anafanya lakini hakuwa anafanya miradi ambao wewe mwenyewe ulikuwa unamwambia.
Hakuwa anafanya yenye nimemwambia na hakuwa anafanya kulingana na ile, sio worth pesa yenye namtumia. Unaona?